Askari wa imani sisi, kwa shangwe tunaendelea.
Hey, angalisho, adui kaonekana, andaeni silaha. Hey, songa mbele, iweni makini. Fire!
Askari wa imani sisi, kwa shangwe tunaendelea. Hata vita ikiwa kali, tuna nguvu na hodari, tuna upanga wa imani, ndiye Mungu wetu, na kwa jina lake Yesu tunashangilia. Askari wa imani sisi, kwa shangwe tunaendelea. Hata vita ikiwa kali, tuna nguvu na hodari, tuna upanga wa imani, ndiye Mungu wetu, na kwa jina lake Yesu tunashangilia. Si kwa majeshi tunasonga mbele, wala silaha tunasonga mbele, ni kwake Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi tunasonga mbele, wala silaha tunasonga mbele, ni kwake Roho Mtakatifu. Tunapopigana vita vya roho, tunapata ushindi. Hata shetani akituona, yeye anatoroka. Sisi.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amelaaniwaga, hawezi kufanikiwa. Yeye ni Mungu na ameshakufa, ameoza. Hiyo laana yake ioze kama alivyooza katika jina la Yesu. Nasema hiyo laana yake ioze kama alivyooza katika jina la Yesu. Hata kama kuna mtu amesimamishwa akaambiwa huyu mzimu kaa hapa, mlaani huyu mtu, atafika mbele yako, atakuangalia harufu yako, kwa sababu umejaa neno, unatoa harufu ya neno, unatoa harufu ya kuthibitika, unatoa harufu kila silaha itakayeinuka juu yako haitafanikiwa. Hiyo mzimu akikuangalia hivi anateketea, kwa sababu wewe ni moto. Mwambie mwenzako wewe ni moto. Haleluya, haleluya. Yesu alikuwa na upako mpaka kwenye mavazi. Yule mwanamke akasema, sina haja aniombee, nina haja nishike tu ile linda lake. Nikishinda linda lake, damu linakauka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo naenda kutoka, shetani ukatae ukubali, natoka. Ndio mtumishi.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Aha. Cheka kidogo. Mwambie mwenzako alinisukuma sana, lakini Bwana amenisaidia. Hebu rudia tena mtumishi.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Aha. Lakini Bwana akanisaidia. Wako wapendwa wamekusukuma, wako watu wamechangia utoke hapo kazini, lakini Bwana anaenda kukusaidia. Bwana anaenda kukusaidia. Walikusukuma sana uanguke, lakini Bwana anaenda kukusaidia. Bwana anaenda kukusaidia. Wamesukuma biashara yako, leo Yesu anaenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Oh, naona fedha zikukutafuta mahali ulipo. Naona tu fedha zinakimbia kwako, zinasema fulani yuko wapi, mama fulani yuko wapi? Zinakimbia, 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 zinakimbia hapo kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Naona fedha zikikutafuta, zikikutafuta mahali ulipo, zinakimbia, zinakimbia. Oh, pokea katika jina la Yesu. Ukitoka hapo unatembea kama mwanaume. Oh, jasiri, maana Bwana amembariki, Bwana amemjaza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, naona fedha zikukutafuta katika jina la Yesu.
Biashara yako, wakikutafuta mahali ulipo, wanasema yuko wapi, yuko wapi? Isikupe shida hata kama wamekupandishia kodi kwenye biashara yako, Bwana atakupa cha kukulipa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8:21. Usiseme tu hizi baraka zinatoka wapi, jua tu neno litakutafuta.
Neno la Kristo linasema, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Ehe. Eh. Ehe.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Ehe. Ehe.
Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zilipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa.
Ehe. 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 Ehe.
Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake,
Ehe. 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 Ehe.
alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku.
Ehe. Ehe. Hapo hapo nikawa furaha yake kila siku. Ukiwa kwenye biashara yako, Yesu anakuwa furaha yako. Ukiwa kwenye ndoa yako, Yesu anakuwa furaha yako. Ukiwa unatembea njiani, Yesu anakuwa furaha yako. Haleluya. Oh, itafika sehemu tunamtafuta Bwana. Hata kama umefunga biashara yako, kama una wateja wako, watakusubiri mpaka utoke kwenye maombi, watakusubiri mpaka utoke kwenye nyumba ya ibada. Halafu ukifika pale kwenye biashara watasema, mama fulani tulikuwa tunakungojea. Kwa nini? Una upako ambao unaambatana naye mpaka kwenye biashara yako. Kuna dada moja alichora ramani ya nyumba akaleta ili Mungu ampe nyumba. Halafu siku moja sasa yule aliyempangishia nyumba akawa anamtesa. Akamwambia Mungu, naomba unipe nyumba ili ijulikane ninakuabudu katika roho na kweli. Kile kinachosema kitu kilichofanyaje, kilichoonekana. Akaendelea kumng'ang'ania Mungu, akatolea sadaka ramani yake. Haikushika muda akapata nyumba. Alipopata nyumba akapata nyumba nzuri. Akasikia sauti inamwambia, nenda kamwalike na yule aliyekuwa anakutesa, alafu siku ile wakati mnafungua nyumba na yeye awepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama una shilingi 10,000, Mungu ataipiga mkono wake hapo. Hata kama unauza hereni za 30,000, wewe dada usiogope, utauza mpaka milioni kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamkaribisha akamwambia, "Ise, umejenga nyumba nzuri hivi jamani." Ilibidi tu atoke kwa aibu aibu. Alafu akasema, msimpeni, mpeni yale chakula. Akaangalia angalia akasema, ni nzuri hata kuliko ya kwangu. Na huwa watu wanayedharauliwa Mungu anawainua kutoka mavumbini, alafu anawaketisha pamoja na wakuu. Yaani Mungu anakufanyia kitu kikubwa kuliko ya yule anayekupiga vita. Bwana Yesu.